Fahamu zaidi kabila la Wamasai pamoja na siri zao. Mwandaaji ni Muhammad bin Yusufu na mimi ni Ria Abdallah. Karibu sana mtazamaji, leo hii tuangazie kabila la Wamasai ambao ni kabila la watu wanaopatikana Kenya na Tanzania. Kwa sababu ya mila zao, mavazi tofauti na kuishi karibu na mbuga nyingi za Afrika Mashariki, ni miongoni mwa makabila yanayojulikana zaidi hata nje ya Afrika. Wao wanazungumza Maasai, mojawapo ya lugha za familia ya lugha za Kinilo Sahara inahusiana na Kidinka na Kinueri. Kwa sababu ya uhamiaji, Wamasai ndio wazungumzaji wa Kiniloti wanaoishi kusini zaidi. Pia wameelimika katika lugha rasmi za Kenya na Tanzania, yaani Kiswahili na Kiingereza. Historia ya Wamasai. Kulingana na historia na simulizi yao wenyewe, asili ya Wamasai ni kwenye bonde la Nile ya chini kaskazini mwa ziwa Turkana. Walianza kuhamia kusini karibu na karne ya 15, wakiwasili katika shina la ardhi kutoka kaskazini mwa Kenya na Tanzania ya kati tangu karne ya 17 hadi mwisho mwa karne ya 18. Makabila mengine yalilazimika kuyahama makazi yao Wamasai walipohamia huko. Eneo la Wamasai lilifikia kilele cha ukubwa wake katikati ya karne ya 19 na kuenea kote katika bonde la Ufa na pande za ardhi kutoka mlima Marsabit huko kaskazini hadi Dodoma huko kusini. Wakati huo Wamasai na vilevile kundi kubwa la waliokuwa wamejiunga nalo walikuwa wakivamia mifugo hadi umbali wa mashariki ya pwani Tanga huko Tanzania. Washambuliaji walitumia mikuki na ngao, lakini walikuwa wamehofia kwa kutupa vilabu au orinka walivyoweza kutupa kwa usahihi kutoka umbali wa mita 100. Jamii ya Wamasai haijawahi kukubali kamwe usafirishaji haramu wa binadamu, na wote waliotafuta watumwa walikuwa wakiwakwepa Wamasai. Pamoja na kusimama dhidi ya utumwa, waliishi pamoja na wanyamapori wengi huku wakikataa kula wanyama hao wala ndege. Hivyo sasa ardhi ya Wamasai ina hifadhi za wanyamapori zilizo bora kabisa kote Afrika Mashariki. Kimsingi kuna jamii 12 za kabila la Wamasai, kila jamii ikiwa na desturi, muonekano, uongozi na lugha tofauti tofauti. Utamaduni wa Kimasai. Jamii ya Wamasai inafuata sana mfumo dume. Katika desturi yao ni wanaume pamoja na wazee wastaafu wanaoamua mambo makubwa zaidi kwa kila kikundi cha Wamasai. Sheria simulizi zinashughulikia masuala mengi ya desturi, kunyongwa kisheria, hujulikana na malipo ya kawaida kwa ng'ombe hutosheleza mambo. Kuna mbinu za kutatua migogoro nje ya mahakama kama amitu inayomaanisha kufanya amani au arop ambayo inahusisha kuomba msamaha wa dhati. Wamasai humwabudu Mungu pekee, nao humuita Enkai au Engai. Engai ni mungu mmoja mwenye asili mbili, Enkai Narok kwa maana ya mungu mweusi ana huruma, na Enkai Nayok mungu mwekundu ana adhabu. Mlima wa Mungu Oldoinyo Lengai uko kaskazini mwa Tanzania. Mtu mkuu katika mfumo wa dini ya Wamasai ni Laiboni ambaye anaweza kushiriki katika uponyaji wa kidini, kuzungumza na Mungu na unabii. Huhakikisha mafanikio katika vita au mvua ya kutosha. Nguvu zozote alizokuwa nazo Laiboni zilikuwa zimetokana na utu au nafsi yake, si cheo chake. Kwa sasa Wamasai wengi wamekuwa Wakristo na kwa kiwango kidogo ni Waislamu. Maisha ya Wamasai yanahusiana sana na ng'ombe ambao huwa ni msingi wa chakula chao. Kipimo cha mali ya mtu ni idadi ya mifugo na watoto alionao. Kuwa na ng'ombe 50 au zaidi kunaheshimika sana katika jamii ya Wamasai na watoto wengi zaidi ni bora. Mtu ambaye anao wengi upande mmoja lakini si upande wa pili anahesabiwa kama maskini. Wamasai huamini kwamba Mungu aliwapa wao ng'ombe wote duniani, kwa hiyo huchukua mifugo kutoka makabila mengine ni suala la kudai haki yao, lakini zoezi hili limepungua kwa sasa. Kihistoria, Wamasai ni watu wanaohamahama.
Kwa hiyo tangu jadi wamekuwa wakitumia vinavyopatikana kwa urahisi ili kujenga makazi yao. Nyumba zao za asili ziliundwa kwa ajili ya kuhama mara kwa mara, kwa hiyo hazikujengwa za kudumu. Inkajiki, nyumba hizo zina umbo la nyota au mviringo na hujengwa na wanawake. Nyumba za Wamasai hujengwa na wanawake na hutumia vifaa vifuatavyo: kwa mbao, matawi, madongo yaliyochanganywa na matope, vijiti, majani, kinyesi cha ng'ombe, mkojo wa binadamu na majivu. Kinyesi cha ng'ombe inahakikisha kuwa paa halivuji na maji ya mvua yasiweze kupita. Enkaji ni ndogo, kipimo cha mita 3.5 na kimo cha mita 1.5 kwenda juu. Ndani ya nafasi hiyo familia hupika, hula, hulala, hupiga gumzo na pia huweka akiba ya chakula, mafuta na mali nyingine. Mifugo wadogo mara nyingi pia huwekwa ndani ya enkaji. Vijiji huzungukwa na ua. Ua hilo linafahamika kwa lugha ya Kimasai kama enkangi, lililojengwa na wanaume kwa kutumia miba ya akasia. Akasia ni mti wa asili. Usiku wote ng'ombe, mbuzi na kondoo huwekwa katikati ya ua hilo kuwalinda kutokana na wanyamapori. Lakini Wamasai wana mpangilio wa jamii. Mpangilio wa jamii ni kitengo kati ya jamii ya Wamasai ni umri, ingawa wavulana hutumwa nje na ndama na kondoo kuanzia utotoni. Lakini utoto wa wavulana ni wakati wa kucheza, isipokuwa kuchapwa viboko kidesturi ili kuthibitisha ujasiri na uvumilivu. Wasichana huwajibika katika kazi ndogo ndogo kama vile kupika na kukamua ng'ombe, ujuzi ambao hujifunza kutoka kwa mama zao kuanzia umri mdogo. Kila baada ya miaka 15 kizazi kipya cha Moran au Murani, yani kwa Kimasai ni wapiganaji, inamaanisha wapiganaji kutahiriwa. Hii inahusisha wavulana wengi kati ya umri wa miaka 12 hadi 25 ambao wamebalee na sio wa kizazi kilichopita. Moja ya sherehe ya kupita ujana hadi upiganaji ni sherehe ya tohara ambayo inafanywa bila dawa ya kugandisha misuli. Hii tohara hufanywa na wazee ambao hutumia kisu chenye makali na kigozi cha ng'ombe kufunikia jeraha. Neno la Kimasai tohara ni emorata. Emorata inamaanisha tohara. Kijana lazima avumilie operation akiwa kimya, kuonyesha maumivu huleta aibu angalau kwa muda. Maneno yoyote ya mshangao yanaweza kusababisha makosa katika operation hiyo nyeti, ambayo inaweza kuleta matatizo mengi, majeraha zaidi na maumivu. Mchakato wa uponyaji utachukua miezi 3 hadi 4, wakati ambao kuna uchungu kwenda haja ndogo. Wavulana lazima wabaki katika nguo nyeusi kwa kipindi cha miezi 4 mpaka 8. Katika kipindi hicho wavulana waliotahiriwa wataishi katika manyata, yaani ni kijiji kilichojengwa na mama zao. Manyata hizo hazina ua za kulinda boma ili kusitisha jukumu lao la kulinda jamii. Hakuna ua la mifugo linalojengwa kwa sababu wapiganaji hawana ng'ombe wala hawana jukumu la kufuga. Ibada za kifungu zaidi zinahitajika kabla ya kufikia hadhi ya mpiganaji mwandamizi ikifikia upepo katika sherehe ya Eunoto, yaani ujio wa umri. Wakati kizazi kipya cha mashujaa kinaanzishwa, waliokuwa Imorani huendelea kuwa wazee bila mamlaka, ambao huwajibika kwa maamuzi ya kisasa hadi wafanywe wazee wenye mamlaka. Wapiganaji wana jukumu la usalama katika jamii na hutumia muda wao mwingi wakizuru ardhi yao. Pia hupita mipaka yao, pia wanazidi kushiriki katika biashara ya mifugo kuliko awali. Kuendeleza na kuboresha hisa za msingi ni kupitia biashara na kubadilisha bidhaa. Lakini pia wavulana hao wana wajibu wa kuwalinda mifugo wadogo wadogo katika misimu wa ukame.
Wote wapiganaji kwa wavulana huchukua jukumu la ufugaji. Wazee ni wakurugenzi na washauri wa shughuli za kila siku. Wanawake wana jukumu la ujenzi wa nyumba na vile vile kuchota maji, kuokota kuni, kukamua ng'ombe na kupikia familia. Hadithi moja kuhusu Wamasai ni kwamba kila kijana anatakiwa kuua simba kabla ya kutahiriwa. Ingawa simba walikuwa wanawindwa zamani na uwindaji huo umepigwa marufuku katika Afrika Mashariki, bado simba huwindwa wanapowaua mifugo, na vijana mashujaa wanaohusika katika mauaji hayo hupewa heshima kuu. Kutokana na wasiwasi kuhusu idadi ya simba nchini, kuna mpango wa kulipia fidia wakati simba wanapoua mifugo badala ya uwindaji na kuua simba. Hata hivyo, kuua simba mmoja kuna thamani kubwa na heshima katika jamii. Wasichana pia hutahiriwa emorata, kwa maana ya Kimasai kutahiriwa ni emorata kwa wasichana wanapobalehe, na hupewa maelekezo na ushauri unaohusiana na majukumu yao mapya. Inasemekana kuwa wamehitimu umri wa wanawake tayari kuolewa. Ukeketaji nchini Kenya unatekelezwa kwa asilimia 38 ya wakazi, na namna ya kawaida ni tendo hilo linaweza kusababisha kovu nene ngozini ambalo litafanya vigumu kwenda haja ndogo, na hii pia imeleta utata. Ukeketaji ni haramu nchini Kenya na Tanzania na huleta ukosoaji mwingi kutoka nje ya nchi zote mbili na hata kutoka kwa wanawake ambao wameupitia. Kama vile Mmasai mwanaharakati Agnes Pareiyo. Ni hivi majuzi katika sehemu mbalimbali imebadilishwa na kukatwa kwa maeneo, sherehe, kuwashirikisha kuimba na kucheza katika nafasi ya ukeketaji. Hata hivyo, inabainika na thamani kwa utamaduni. Baadhi wanafikiria ni muhimu kwa sababu Wamasai wanaume wanaweza kukataa mwanamke asiyetahiriwa eti haoleweki au sivyo mahari yake itapungua. Tohara hizo ni kawaida kufanywa na mtekelezaji ambaye mara nyingi si Mmasai. Kwa kawaida hutoka kwa Wandorobo. Visu vya tohara hutengenezwa na wafua chuma ambao huepukwa na Wamasai kwa sababu ya kutengeneza silaha za kifo: visu, panga fupi, olalemi, mikuki na kadhalika. Sawa na wanaume vijana, wanawake ambao wamekeketwa huvaa nguo nyeusi, hujipaka rangi na alama kwenye nyuso na kisha hufunika nyuso zao wanapokamilisha sherehe hizo. Mtazamaji wa VOT Media, hii ni sehemu ya kwanza ya ufahamu zaidi kuhusiana na jamii ya Kimasai. Usisahau kufuatilia mwendelezo wa sehemu ya pili.